Wakilalamikia baada ya kuzuka kwa vurugu kati yao na wakala wa ukusanyaji wa mazao ya kilimo katika mji mdogo wa Dongobesh wilayani Mbulu, wafanyabiashara hao wamelalamikia kupandishiwa ghafla kwa ushuru huo wilayani Mbulu, eneo wanaloandalia mizigo yao baada ya kununua kutoka kwa wakulima wilaya ya Babati na kufanya ushuru huo kulipia zaidi ya asilimia 6 kinyume na ushuru wa serikali wa asilimia 3.
Sababu ukiangalia hata vitu ambavyo tunavishindilia ni kiasi hichi hapa, sawa, cha kiasi kama kilo 75, 80, 85. Sasa ukilinganisha sasa ushuru wa shilingi 4,000 na kiasi hichi hapa na manunuzi na gharama zingine zote, sawa, inakuwa ni kero kwetu sisi.
Kwa sababu sisi tuko, tuseme tuko mpakani, mpaka wa Babati na mpaka wa Mbulu. Tukitoa mzigo kule tunakuja kuuandaa store, lakini matokeo yake tukakamatiwa mzigo pale, ukawekwa ndani, ukakaa siku 2. Tunaambiwa tulipe faini ya shilingi 600,000.
Naye mmoja wa wakala anayelalamikiwa na wafanyabiashara hao Bwana Josephat Zakaria amesema wao wanasimamia bei elekezi ya halmashauri ya wilaya hiyo ya kutoza ushuru wa shilingi 4,000 kwa gunia moja lenye ujazo wa kilo zipatazo 90.
Wakati tunakusanya tuko chini ya wakala, ndio tumeelekezwa kwamba bei ndio hii elekezi, tumebandika bei yetu pale tuliopewa na halmashauri. Kwa hiyo ndio lalamiko lao. Kwa hiyo mimi sijajua kwamba lalamiko lao hasa la msingi ni nini.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Bwana Deogratias Kashasha akizungumza na ITV amesema halmashauri hiyo ya Mbulu haina dhamira ya kumkomoa mfanyabiashara bali inazingatia utozaji wa asilimia 3 kwa mujibu wa sheria za nchi na kupiga marufuku lumbesa.
Bei hiyo iliwekwa kwa maamuzi ya baraza la madiwani kwamba kitunguu swaumu kwa kilo 90 lazima 4,000, kwa sababu ili zao la kitunguu swaumu lina bei kubwa kulinganisha na mazao mengine katika halmashauri yetu.
Hii ndio hali halisi ambapo halmashauri hii ya wilaya ya Mbulu imepanga kukusanya shilingi milioni 60 kwa mwaka baada ya kuona kwamba ina uwezo wa kukusanya magunia 15,000 kwa maana kwa mwaka, lakini ushuru ukipanda hadi kufikia kiwango cha shilingi 4,000 kwa gunia moja. Kutoka hapa Dongobesh wilayani Mbulu mkoani Manyara ni Charles Masanyika, ITV.